Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na kubwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mnyama Simba Sports Club hatimaye amefanikiwa kutinga hatua ya makundi ya michuano hiyo baada ya dakika 90 kumalizika makutamatika kwa sare bila kufungana bila bila dhidi ya klabu ya Nsingizini kutoka huko Eswatini. Simba Sports Club ambayo imenufaika na magoli matatu waliyopata huko Nsingizini Eswatini, yamewafanya hii leo kutoka na matokeo hayo ambayo yamewafanya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo huo ambao Simba Sports Club waliucheza huko nyuma, waliweza kupata magoli hayo kupitia kwa wachezaji wake Nangu pamoja na Kibu Dennis Prosper, ambapo matokeo hayo yakawafanya leo kuwa na nguvu ya kusonga mbele baada ya sare ya bila kufungana. Wakati matokeo haya yanatokea, mchambuzi wa soka na nguli kabisa huyu mwandishi wa habari nguli za michezo Edo Kumwembe alitia neno kuhusiana na kile ambacho kimetokea, na hapa na nukuu alichokisema Edo Kumwembe kupitia mitandao yake ya kijamii. Anasema hivi: ndo tatizo la kushinda nyingi ugenini, huku akiweka emoji za kucheka. Ila kuna hata baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekerwa na namna Simba walivyochana mikeka yao, walishampa ushindi mara goli tatu, kubeti kazi sana, mwisho wa kunukuu. Wakati Edo Kumwembe akisema hilo, chini comment ya Ali Kamwe akimjibu Edo Kumwembe inasema hivi: Ali Kamwe huyo, Yanga tuliposhinda goli 3-0 ugenini ulichambua lejendi, akimtaga Edo Kumwembe, hukusema mambo ya kubeti, huku akiweka emoji za kucheka. Haya, hiyo ni ishu nzima ya Simba Sports Club, Edo Kumwembe na Ali Kamwe hao wakitupiana maneno ya hapa na pale, masiara na utani kidogo. Lakini mpaka hivi sasa tushafahamu kwamba timu 4 zimeshafanikiwa kufika hatua ya makundi, timu ambazo zinacheza michuano ya kafu kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, ligi kuu ya NBC Premier League. Na miongoni mwa timu hizo, timu ya kwanza ilifanikiwa kutinga hatua ya makundi ilikuwa ni Azam FC, ambapo iliondoka na ushindi mnono wa magoli 7-0 dhidi ya KMKM, timu kutoka Zanzibar, kwa mchezo wao waliopigwa siku ya juzi, na hivyo aggregate ikawa ni goli 9 baada ya kupata goli 2 ugenini kwa maana visiwani Zanzibar. Na hapo jana siku ya Jumamosi tukashuhudia mbungi ikipigwa katika viwanja viwili tofauti. Kumbuka Azam ilikuwa ni kombe la shirikisho, na hapo jana Young Africans akiwa nyumbani akikabiliana na timu kutoka Malawi Silver Strikers, ambao wenyewe walikuja nchini huku wakiwa na majigambo makubwa kwelikweli baada ya kuwa wanaongoza kwa goli 1-0 walilopata huko ugenini, na hatimaye wakaja hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na vituko na mbwembwe nyingi, lakini Young Africans wakawaadibisha na kuambia huu ni mchezo mpira wa miguu lazima uheshimiwe, wakaipiga Silver Strikers goli 2-0, na hivyo mchezo huo kumalizika kwa aggregate goli 2-1. Lakini ukiachilia mbali hapo huko katika viunga vya Azam Complex, Singida Black Stars nao walikuwa kibaruani katika nafasi ya kuwania kutinga hatua ya makundi, na katika mchezo wao waliocheza Singida Black Stars walifanikiwa kupata matokeo mazuri, matokeo ya goli 3-1 katika mchezo huo uliopigwa hapo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na hivyo kutamatika kwa aggregate hizo ya goli 4-2, kwa maana katika mchezo wao wa awali wakiwa ugenini Singida Black Stars walishinda goli 1 wakati wenyeji wao wakipata goli 1, na hapo jana Singida Black Stars walipata goli 3 wakati wageni wao wakipata goli 1, na hivyo aggregate ikawa ni 4-1, na kibarua kikawa sasa kimehamia leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wengi wakiamini mnyama huwa hakubali kushindwa katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia akiwa na faida ya magoli, na hicho ndicho kilichotokea. Hakuandika goli lolote katika lango la timu pinzani kwa maana Nsingizini, lakini wamefanikiwa kutinga kwa sare ya bila kufungana kwa sababu ya ushindi waliopata ugenini huko Eswatini, ushindi wa magoli 3-0, na hiko ndicho kilichowasaidia Simba Sports Club hii leo. Mpira ulikuwa mzuri, Simba walitakata kwelikweli, waliupiga mwingi hasa, na chini ya kocha wa Pantev Simba Sports Club inaonekana inaimarika, na naamini wanachosubiri sasa ni kuona makundi yatakavyopangwa. Je, Simba itapangwa na kundi gani? Lakini bila shaka Simba Sports Club ipo kwenye mikono salama chini ya Pantev. Wakati hilo likitokea kwa Simba, Young Africans nao wakiwa wanasubiri vile vile kuona makundi haya yatapangwa pangwa vipi, na pengine Young Africans itapangwa kundi gani kwenye michuano hii na pengine kwenye kundi lake kutakuwa na timu zipi. Pia Young Africans ipo inasubiri kuona hilo, lakini kumbuka Young Africans imeingia kwenye hatua hii ya makundi huku ikimtambulisha kocha wake mkuu hapo jana usiku kwamba Young Africans imeingia makubaliano na kocha Pedro, raia wa Portugal kwa maana ya Ureno. Ni kocha mwenye umri wa miaka 49, lakini pia ni kocha mzuri kwa maana ya mfumo wake wa uchezeshaji ni mzuri. Anachezesha sana 3-3-1. Anapenda zaidi kushambulia, lakini pia Young Africans imefurahi kwa sababu walipoteza kacha yao ya uchezaji, hivyo wanaamini kumleta Mreno huyu kutakwenda kuibadili kacha ile ambayo ilitengenezwa kwa muda mfupi na kocha aliondoka Folz, na hivyo Young Africans itakuwa imerudi kwenye mfumo wao wa kushambulia pasi kwa wingi, pira biriani. Na hivi ninavyozungumza na wewe tunasubiri kuona CAF wana lipi la kusema kuelekea kwenye group stage, lakini tunafahamu kwamba goli la mama nalo kama kawaida linaendelea kutoka. Juzi Azam FC katika magoli 9 jumla, yani kwa maana mchezo wa away and home, home and away, jumla ya magoli 9 waliondoka na takriban milioni 45 hivi kama sijakosea, 9 mara 5 nadhani ni milioni 45, kwa maana goli moja milioni 5. Wakati Singida Black Stars nao unaweza ukawapigia hesabu kwa maana goli zao 4 watakuwa wameondoka na milioni 4 mara 5 ni 20, milioni 20. Wakati Young Africans wakipata goli hizo mbili watakuwa wameondoka na milioni 10, huku Simba Sports Club leo hakupata goli hata moja, kwa maana mchezo wao waliocheza ni ule walio ugenini waliopata magoli 3, ambao tayari pesa zao walishapewa katika viunga vya Mo Simba Arena ambavyo ni milioni 15. Tusubiri tuone sasa katika hatua ya makundi, je, kutakuwa na wingi wa magoli na vipi? Azam FC ambayo imefurahi kwamba imetinga hatua ya makundi ndio ilikuwa lengo lao, je, watatamani kuingia robo finali? Na vipi kuhusiana na Singida Black Stars ambayo yenyewe ni timu ngeni kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini imefanikiwa kuingia makundi, itatamani kufika mbali zaidi? Lakini Young Africans ambao wameingia makundi kwa kusuasua baada ya kupata ushindi hapo jana wakifungwa ugenini, je, itaendelea na moto huo ama itakuwa imemaliza hapo, haitakuwa na uwezo wa kuendelea zaidi? Yote haya tusubiri tuone kitakachojiri kwa pande zote mbili. Na wewe shabiki wa mpira wa miguu, lakini kutoka hapa Fumo 255, kama una comment yako pia, hebu tupia comment yako hapo tuone una lipi la kusema baada ya kuona pira la huyu kocha Pantev. Kocha huyu pengine mpira wake umeuonaje na pengine ulitarajia? Lakini pia tunafahamu kwamba wapo wazee wa kubeti, kwa sababu wamebeti watu, wazee wa kubeti wapo wamebeti. Tuone je, kama ulibetia Simba ushindi, kama ulibetia Simba kupata ushindi, basi mkeka wako umechanika, pole sana. Na wale ambao wao walitabiri kwamba Simba itapata sare, basi bila shaka wao furaha kubwa sana kwao, na ndio maana kubeti ni mchezo mgumu kama Edo Kumwembe alivyosema, kwa sababu unaweza ukaweka mkeka hapo ukasema Simba atashinda kwa sababu Simba anashindaga, lakini leo ameingia Simba Sports Club hakuwa na lengo la kushinda pengine, ama ameridhika na matokeo ya magoli matatu aliyoyapata huko ugenini, na hivyo walikuja tu kwa ajili ya kulinda heshima yao, kuwafurahisha mashabiki na mpira kuchezwa kwa wingi uwanjani. Yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo Wazee wa kubeti poleni sana, maana kubeti ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo hata hiki kilichotokea ni sehemu ambayo pengine hawakutarajia, lakini ndiyo maisha yalivyo. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend huko kwenye mitandao ya kijamii, ambapo hapa ndo mahala pake utakikuta, hasa kinachohusiana na michezo na burudani.